Kama ilivyo ada, basi Wanahabari Vijana TV tunakuwa tunakusogezea story tofauti tofauti, na story yetu leo basi ni serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imezidi kutoa tahadhari ya kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya dengue nchini, hususan katika jiji la Dar es Salaam na Tanga. Tahadhari hiyo imetolewa leo na mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za wizara hiyo zilizopo jijini Dodoma.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kutoa taarifa kwa umma kuhusu kuendelea kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya dengue hapa nchini, hususan katika majiji ya Dar es Salaam na Tanga. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi na ni ugonjwa ambao unaenezwa na mbu, na mbu mwenyewe anaeneza ugonjwa huu. Kitaalamu tunamtambua kama Aedes, na namna ya kumtambua huyu mbu ni kwamba ni mbu ambaye ukimwangalia ana madoadoa meusi, na ni mbu ambaye kitabia anapenda sana kuuma watu wakati wa asubuhi, mchana na jioni. Hadi kufikia tarehe 6 mwezi huu mwaka 2019, kati ya watu waliopimwa mpaka sasa tuna jumla ya wagonjwa 1237 ambao tumewathibitisha kuwa na virusi hivi au walikwishapata ugonjwa huu. Takwimu za ugonjwa wa homa ya dengue kwa kipindi cha Januari hadi Aprili 2019 zinaonyesha mwenendo wa ugonjwa huu kama ifuatavyo. Mwezi Januari kulikuwa na wagonjwa 56. Sorry, mwezi Januari kulikuwa na wagonjwa 56. Mwezi Februari kulikuwa na wagonjwa 82. Mwezi Machi tukapata wagonjwa 159 na mwezi Aprili idadi hii imefika 940. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko la wagonjwa ambao wamepata ugonjwa huu wa dengue. Lakini pia tumepata taarifa ya kutokea kwa vifo viwili kwa wagonjwa ambao walipimwa kukutana na ugonjwa wa dengue, lakini wagonjwa wote hawa wawili ambao walipoteza maisha mbali ya dengue walikuwa wana matatizo mengine ya kiafya. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa kuna mchango mkubwa sana wa wao kupoteza maisha kutokana na uwepo wa maradhi mengine walio.
Umemsikia basi mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi akizungumza juu ya suala zima la uwepo wa homa ya dengue. Nikiripoti mimi ni Mahmud Adamu, unaweza ukaniita Mufti. Kwa habari zaidi usiache kusubscribe channel yetu ya Wanahabari Vijana TV.